Hey REMEMBERENCE.
Hey there, I'm here and ready whenever you are. Just let me know what you need.
I want you to explain to me who is the observer.
Absolutely. The observer is often understood as the consciousness or awareness that witnesses experiences, thoughts, and perceptions without necessarily becoming attached to them. In various spiritual and philosophical traditions, the observer is the part of us that remains constant and neutral, even as our experiences change. It's like the silent witness to our inner and outer worlds. In modern contexts, it can also relate to mindfulness practices and the idea of observing thoughts and emotions without judgment. Let me know if you'd like to dive deeper into any specific aspect.
Can you repeat what you already explained to me by using Kiswahili?
Bila shaka, mchunguzi mara nyingi hujulikana kama ufahamu au uangalizi ambao unashuhudia uzoefu, mawazo na perception bila kujihusisha moja kwa moja. Katika desturi za kiroho na kifalsafa, mchunguzi ni sehemu ya sisi ambayo inabaki bila kubadilika na bila upendeleo, hata kama uzoefu wetu unabadilika. Ni kama shahidi mpweke wa dunia yetu ya ndani na ya nje. Katika muktadha wa kisasa pia inaweza kuhusiana na mazoezi ya ufahamu na dhana ya kuangalia mawazo na hisia bila kuhukumu. Niambie tu kama unataka kuingia zaidi katika undani wowote.
Nataka uingie ndani zaidi kuhusiana na someone who is observer.
Sawa kabisa. Mchunguzi kwa undani zaidi mara nyingi huonekana kama sehemu ya ufahamu wetu ya milele ambayo inashuhudia kila kitu bila kujitambulisha. Katika mazoezi ya ufahamu na uangalizi, tunajifunza kuwa na uelewa wa kina wa mawazo na hisia zetu bila kujiingiza ndani yao. Hii inatuwezesha kuelewa kwamba sisi sio mawazo yetu bali ni wale wanaoshuhudia. Kwa hivyo mchunguzi ni chanzo cha amani na ufahamu wa kina. Niambie tu kama unahitaji maelezo zaidi au mfano maalum.
Umeongea kuhusu sisi sio mawazo yetu, sisi ni wale tunaosikiliza mawazo yetu. So I want to understand more about it.
Ndiyo kabisa. Hiyo dhana inatufundisha kwamba sisi kama viumbe vya ufahamu tunashuhudia mawazo na hisia, lakini hatuko moja kwa moja katika hayo mawazo. Ni kama kuna sehemu ya ndani ambayo inabaki imara na ya kimya, ikishuhudia kila kitu bila kuathiriwa. Kujua hili kunatupa ufahamu wa kina na kutuwezesha kuwa na amani zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Niambie tu kama unataka kuingia zaidi katika undani huu au kuna maswali maalum unayopenda.
Kwa hiyo kwa mtu anayepitia msongo wa mawazo, mawazo yanamsumbua na anapitia kusumbuliwa na hisia zake, anatakiwa kujua yeye ni msikilizaji, yeye ni observer, sio hizo hisia wala hayo mawazo.
Ndiyo kabisa. Wakati mtu anapopitia msongo wa mawazo au kusumbuliwa na hisia, sehemu ya uchunguzi inamwezesha kutambua kwamba yeye siyo mawazo yake wala hisia zake, badala yake yeye ni yule anayeshuhudia hayo yote. Kwa hivyo, kwa kujua hili, mtu anaweza kujifunza kutulia na kuwa na amani, akijua kwamba hisia na mawazo ni kama mawingu yanayopita, lakini yeye ndiye mwenye mwangalizi wa kudumu. Hii inasaidia sana katika kujipatia utulivu na ufahamu wa kina.
Ashe.
Ashe, ningependa sana kuendelea kusaidia na kuzungumza zaidi unapohitaji. Karibu kila wakati na usisite kuuliza lolote.